Yes, niko na Nazareth Upete, mtangazaji lakini pia mchambuzi kutoka Bongo FM, shirika la utangazaji Tanzania TBC. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Niko vizuri alhamdulillah.
Bwana, mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri sana tumeshuhudia. Kwa upande wako ni mchezo wa aina gani? Tukiona kipindi cha kwanza lakini pia tukikompea na kipindi cha pili.
Nafikiri ni mechi ambayo imekuwa na kasi nzuri, yani wachezaji kukimbia kwenye maeneo ambayo kila mtu angehitaji pengine kuwaona wakikimbia na wanawajibika kwa kiwango ambacho kinatakikana. Binafsi ni muumini sana wa mechi nyingi zenye tension kubwa, mechi ambazo wachezaji sio wavivu, lakini pia naamini kwamba wachezaji wengi wazuri na wachezaji wakubwa hutafuta nafasi kwenye mechi hizi zinazoitwa za kawaida ama hizi ambazo zinaonekana kwenye siku kama hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, dosari za hapa na pale haziwezi kutibua kile ambacho mimi nilikuwa nakitazama. Bahati nzuri au mbaya, mimi siku zote wanawaambia mimi si muumini sana wa kuzungumzia matukio ya ndani ya mchezo, bali napenda sana kuzungumzia ufundi ambao una decide mechi yenyewe.
Gamondi alitaka kuona nini zaidi leo?
Kitu ambacho kilionekana kwenye fikra ya mwalimu ni namna gani wachezaji wanaweza kawa na utafuta mpira wakiupoteza, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza kawa wanafanyia pressing kutoka kule kule juu kwenye eneo ambalo wanacheza. It was superb kwa maana ya implication ya ile kila alichokuwa anakitaka kilionekana kutendeka, lakini pia ilionekana dhamira ya wachezaji kufanya kila anachokitaka.
Man of the match leo kwa upande wa Yanga ni nani kwako, Nazareth Upete?
Kama kwa mechi nzima nafikiri Mudathir amecheza vizuri, amepoteza pasi mbili, labda naweza nikawa kama nazungumzia kwa dakika ya kwanza mpaka dakika zote walizocheza, nafikiri Max Nzengeli kwa sababu ya muda aliocheza, lakini pia maeneo ambayo yametumika kiwanjani.
Vipi fomu ya Duke Abuya unaionaje? Moja kati ya player ambao Nazareth Upete ulitamkaga, nakumbuka kuna moja ya interview tulifanya, ulisema ni mtu hatari sana. Ameingia ndani kikosi cha Young Africans, performance yake siku mpaka siku unaionaje?
Sijawahi kuwa na mashaka hata kidogo na Duke Abuya kwa sababu namfahamu vyema tangu akiwa na Kariobangi Sharks, na mara zote nalikuwa nazungumza na nyie kwamba kama ningeambiwa ni timu ya Tanzania msajili mtu ningesema Duke Abuya. Nafikiri tulikuwa wote, nilikuwa tajia jina hilo, na kweli amekuja ameprove right tangu akiwa Singida na sasa hivi anaendeleza pale Young Africans. I do believe kila mmoja angetamani kuwa na mchezaji ambaye unaweza kumtumia kwenye maeneo mengi ama unaweza kumtuma kwenye majukumu mengi na akaweza kufanya kile ambacho anahitaji kuweza kufanya kwa ukubwa.
Kwa hiki ambacho tumekiona leo inaleta tathmini gani sasa Yanga kuelekea katika mashindano?
Kila mtu anapaswa kujiandaa vyema. Last season uliniuliza swali kama hili kwamba Yanga wanafunga tano, wanasema wanafunga timu mbovu, sivyo? Nikikwambia tuna timu ngapi za level ya KMC? Leo nitakuuliza swali hilo hilo, tuna timu ngapi za level ya Kaizer Chiefs? Tuna timu ngapi za level ya Power Dynamos? Utaona timu za level ya Power Dynamos ni chache kwenye ligi. Kwa hiyo you do expect kwamba bado Young Africans atawasumbua wengi, hasa kama wataendelea kuja kwenye style ambayo wamekuwa wakiitumia kucheza kuwasubiri chini. Wanaweza kasumbukana wengi kwa sababu anafanya high line pressing kwenye majira ambayo watu wengi hawatarajii sana.
Upete, tumeshuhudia Yanga imecheza mechi tatu za kirafiki pale Afrika Kusini, lakini leo hii wamecheza mechi dhidi ya Red Arrows. Matarajio ya Yanga, unaweza akafanya vizuri akachukua akatetea taji lao msimu wa 4 mfululizo?
Duniani kote ni kichaa peke yake anaweza kumtema bingwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa kawaida favorite wa ubingwa huwa anakuwa bingwa namba moja, alafu baada ya hapo ndo wanaendelea watu wengine. Kwa hiyo ukizungumzia team favorite kwenye ubingwa wa ligi ya Tanzania huwezi ukaacha kumtaja Young Africans. Yaani hakuna namna. Utaanza na Young Africans alafu ndo utakuja na timu nyingine ambazo zimekuwa zikicompete kwenye race za namna hii.
Tayari jana tumewashuhudia Simba wakicheza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na leo hii Yanga. Tunaelekea tarehe 8 sasa katika